E bwana, kamera zetu zimeweza kunasa matukio matatu kwa mbinu za kijasusi na usiri mkubwa sana. Matukio haya ni makubwa, yanasisimua, kuhuzunisha na kustaajabisha sana. Matukio mawili yanahusu mapenzi na mateso yake, na tukio moja linaonyesha tulivyomnasa mwanamke mwizi na mdokozi. Basi moja kwa moja tuanze na hili la huyu kijana anayeitwa Mawazo, aliyetumbukia kwenye penzi la mtoto anayejua mahaba, bingwa wa kukata mauno kitandani na mtaalamu wa kutoa yote bila kumpunja mwanaume. Kijana huyo alinogewa na mautundu na maufundi ya mrembo huyo hadi kujikuta akizama penzini moja kwa moja, yaani alizama mzima mzima, kaingia chubui bila kujua anaweza kuachwa siku moja. Sasa mshike mshike ulitokea baada ya huyu mrembo kuamua kugawa penzi lake kwa mwanaume mwingine, na huyo mwanaume mwingine pia alipewa kiuno chote, yaani uno la unyagoni, pia lile la ngomani. Mwanaume huyo wa pili naye alidata, ila yeye hakuchelewa akatangaza ndoa. Basi mrembo huyo aliamua kuachana na mpenzi wake wa kwanza na kuamua kuolewa na huyo wa pili, jambo lililomtesa sana mpenzi wake wa mwanzo. Balaa sasa linatokea kwa huyu jamaa wa kwanza ambaye jina lake ni Mawazo, aliyonogewa na penzi na kuzama mzima mzima. Alipoachwa aliachiwa Mawazo kama jina lake. Alishindwa kula, kulala na kila saa alikuwa analia, yaani kama yupo msibani. Kijana Mawazo aliyekuwa akiishi na kaka yake alimpa kaka yake kibarua kizito cha kumbembeleza na kumtoa Mawazo, lakini pia ili japo aweze kula na aweze kusahau alivyotendwa.
Gari maana yake nini?
Sasa brother Beka, ambapo leo itakuja kunyumba.
Mwanamke kaolewa kwani kwa mmoja mawazo. Hata mimi namtafutia mwanamke.
Hamna brother.
Kula chakula nyuma umeshindwa kula.
Da.
Tulia hapo bwana. Kagombea gari maana yake nini? Mama yako anamchanganya kwenye simu.
Utamua mma kwa presha mawazo, wanawake hapo kibao.
Wanawake wako wengi. Tulia bwana mawazo.
Maskini, pole shemeji yangu eh. Da.
Hata hivyo, kuna tetesi ambazo tumeshindwa kuzithibitisha kwamba kijana huyo mwisho wa siku alijinyonga, yaani alijitia kitanzi shingoni na akajinyonga hadi akafa. E bwana, wadada wa siku hizi wanalalamika kuwa wanaume wa kisasa hawana mapenzi, yaani kila mmoja husema mapenzi hayapo siku hizi. Je, haya mnayoyaona hapa ni nini kama si mapenzi mazito na yanayokidhi viwango vya kuitwa ya agape? Kwa kweli hapa ndipo tunapata uhalisia wa wimbo ulioimbwa na Khalidi Chokora na wenzake unaoimbika kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda. Wewe unakona, yeye ananenepa kwa mawazo, kwa mawazo, sababu ya mawazo, oh. Sababu ya kuachwa ha. E bwana, nikuhamishe kwenye tukio hilo, nikuoneshe balaa lingine la mwanamke aliyeliwa orodha na wanaume hadi akachoka. Yaani kila mmoja anachapa na kusepa, hakuna anayetangaza ndoa. Dada huyu sasa ana msongo wa mawazo, anaona nyeti zake zitapata kutu, zimesuguliwa hadi zikaota sugu, ila haoni mwanaume anayetaka kumwoa. Sasa hapa anajituliza na pombe huku akilia na Mungu wake kwamba yeye weje awe anachapwa kwa dudu na kuachwa, yaani bila kuolewa.
Hivi wanawake wote duniani, mimi tu Mage, mimi ndo namkosa. Mimi Mage nimekuwa kama mpira, wanapiga wanasema. Kwani wanaolewa wanafanyaje eh? Nauliza, Wanaolewa wanafanyaje?
Tuondoke huku kwa spidi ya roketi na kuhamia kwenye kisa cha tatu kinachoonyesha jinsi tulivyomrekodi kwa siri sana mama mmoja mwizi ama tumuite mdokozi ambaye amealikwa kwenye sherehe ya watu. Kazi yake ni kuweka vyakula kwenye mabegi akiona watu hawamuoni. Anakusanya kila kitu na kukiweka kwenye mkoba wake, bila shaka ili apate akiba ya kula tena nyumbani kwake.
Gari maana yake nini?
Sasa Brother Beka, ampo leo kuja kunyumba.
Mwanamke kaolewa kwani yuko mmoja Mawazo. Kama mimi nakutafutia mwanamke.
Hamna brother.
Kula chakula, chakula ni umeshindwa kula.
Da,
Tulia hapo bwana. Ukagongera gari maana yake nini? Mamako anamchanganya kwenye simu.
utamua mma kwa presha, mawazo, wanawake hapo kibao.
Angalia hapo wewe, tulia bwana Mawazo.
Maskini, pole shemeji yangu eh. Da.
Hivi wanawake wote duniani mimi tu Mage, mimi ndo namkosa. Mimi Mage nimekuwa kama mpira, wanapiga wanasepa. Kwani wanaolewa wanafanyaje? Eh? Nauliza, wanaolewa wanafanyaje?